Dawa yao. Wakashangaa sana, bakaona témoignage ya bale bazungu, basi bakakuwa convaincu, bakasema kumbe ba Mai Mai ni watoto ya inchi, baitwe bende nabo kule, bende bajustifie hivi vyote vitu mbele ya ile mikutano kule.
Mzuri sana.
Ndio maana ya kuorganiser mkutano mwingine inaitwa ya Sun City. Ilikuwa inikema ba Mai Mai bende baseme nabo kitu gani natuma bapigane
Neno vita
kule kule. Nations Unies ilikuwa isha préparer babatu, ikiwa banakataliwa kweli kule kumikutano abeku bakongomana, ilifua wafanye nini? Batosho batawatafutia eneo zingine zenye batawakata. Ndio gisi ilikuwa. Sisi tukapata invitation ya Nations Unies, ikakuya kutombe mkono ya madoa madoa Lokole Hermos ilikuwa déjà iko kule Kazimia. Akaita watu asema kuna pia invitation ya Nations Unies ba Mai Mai bende ku conférence Sun City.
wende sana
So uchague watu bakwenda kule, watu wakachaguliwa, watu walichaguliwa tu bakutosha tu, watu walikuwa karibuni watu 12 hivi, sababu kule ku secteur ya Tanganyika kule huyu Abongera na mzee mmoja wa pale Lueva pale ndio walikuwa wanachaguliwa kwenda. Abongera huyu alikuwa chef de secteur, nadhani mnamjua. Nani hapa Uvira kulichaguliwa Lenge Fundi na Krome, balipaswa kwenda kule. Pale Baraka kulichaguliwa Matelo Angela. Matelo Angela ni sio kama ni Mulenga pale pale Kalunja pale. Na nani mwingine ule? Na Fumbele. Sio kama unajua Fumbele. Fumbele ni wafasi gani? Washinyange naye. Ndio ule. Kubashefu pale Baraka kulichaguliwa ule alikuwa chef de secteur nani?
Ebinda wa Kilongo.
Ebinda wa Kilongo. Ha, unaweza nirappeler, unajua ile wewe wale watu walienda kule. Ebinda wa Kilongo. Kule kule ngambo za Nganja kulichaguliwa Shefu Nyange na Shefu Mulera Bambe. Huku Lulenge kulichaguliwa Kisala. Kisala ndiye alikuwa anachaguliwa. Selema walienda kufika kule Kazimia kule, bakakokotana Kisala na Gomanya wakuelewana kule, bakarudisha Kisala akarudia. Huyu shefu Abonga naye alikuwa miongoni. Shefu Abonga difficile alikuwa miongoni. Kule Kubabuyu walikamata shefu Hamisi kule alikuwa miongoni. Donc équipe yote ilikuwa constituée kama nikikumbuka na batu 12 hivi. Bakabapeleka mpaka kufika Muriro. Bakaingia mubwati pale Muriro, Muriro wanaenda Lubumbashi, Lubumbashi Kinshasa. Kinshasa kule kukakuwa potanage. Watu waliotumwa na wazee mbele. Kule kulikutaniwa Kosku. Kule kulikutaniwa mtu anaitwa Elias Mulungula, kijana wa hapa wa Banyindu hapa. Kule kulikutaniwa nani Ansere Mwenurungu. Kulikutaniwa watu karibuni 6 7 hivi. Wale watu kule wakajiimpose wakasema sisi ndio tulitumwa huku mbele na wazee, haitawezekana sie nani tukose kwenda. Kabila Joseph akabakokota, akabapa mawazo mubaya, akasema mwende kule, ile équipe inatoka kule ku village kule kwenu na kwa nyuma haitaenda. Na mémo walikuwa nayo ya mzuri sana. Ile mémo inasema nini? Ile mémo iliandikiwa inasema kama mnapenda vita imalizike, donc kitu ya kwanza bale Banyarwanda bakubali kama hapo ni Banyarwanda, na ile jina Bunyamulenge bakubali ni bageni, na ile jina Bunyamulenge ifanye nini?
Iishe.
Ishi baite tu Banyarwanda.
Nanya
Unaona vile na contrôle ya entité, kila chef coutumier aanze kucontrôler entité yake sawa vile za zamani.
zamani
Na kama hili inafanyika kule nyuma, wakati ya maconditions nyingine, na sisi tupate maposte tupate vingine vinakuwa vya kule nyuma, kama vile vinakubalika. Donc tunasema kama basi vikikubalika tu sie tunamaliza vitu. Wale watu wanabeba ile document kufika kule, Kabila akakamata wale watu walikutaniwa kule, wale bote akabatupa, akakamata wale walikutaniwa kule Kinshasa kule, akawatia mulikuwa pale, akawapeleka Sun City.
akawa
Ile document baki kule kwenye wale balienda Kufika mkutano mnakuja mwe ndio banani ba Mai Mai. Mko anapigana vita juu ya nini? Tunapigana vita sababu mweye mlifanya mikutano amkutuimpliquer. Ndio tuliendelea na vita tu. Sasa hivi vita sisi vita imeisha zamani. Sasa na mwe mnasema nini? Nasema no, hivi tulishafika na sisi basi na sisi tunakubali vita ifanye nini? Isimame. Basi. Sans condition. Ha? Ndio na mwa miomo. Hii tutasema miomo hii.
Miomo kabisa.
Haiko vile.
Weji
Ndio ile. Donc sie quelque part sie ba Mai Mai ndio tulijaribu hii situation. Situation ilikuwa isha ishi. Sasa ule mzungu mwenye alikuwa beba madone ule alikutaniwa kule. Mzungu alilia. Sasa mzungu apendake ashikilike asema yeye ni mwongo. Mzungu aliasema hapa banatoka wapi? Hapa bali nilikutana nabo kule. Hapa nini? Njoo hapo. Njoo hapo. Akakasimia kule. Donc ile yabo kutoku parce que kule watu wote walikuwa na jiattendre asema bombi itatoka sababu Mai Mai ilikuwa na représenter peuple. Hapa kukuwa basoda. Ilikuwa ni population yenye inatomboka. Ndio bataenda sema neno kule. Haiko basoda. Lakini sasa kule kuna kitu kilikuwa. Ikaonekana vile yote ile bwana alileta rapport ni vya bongo. Kwa hiyo tufanye nini? Maaccord iendelee. Ndio kufanya maaccord, vita inaisha, tuunde gouvernement ya large union nationale ya transition, tufanye vingine. Bakaunda vile. Bakamaliza vile. Bakatoka kule. No. Kule tukaperdre, tuliperdre kwanza tunaperdre nchi. Sababu sisi ndio tulikuwa nategemewa kule. Tuseme neno kubwa. Ya pili, tunapoteza kitu tunaita nini? Nani quota yetu. Puisque na sie tulikuwa nani ingine composante ingine. Sawa vile composante zingine. Sawa vile RCD, sawa vile composante ya gouvernement. Sawa sisi hatukukuwa watu ya gouvernement. Tukaperdre ile kitu. Kule sie tukasema sie tunakuwaka batu ya tunakuwaka mumbavu ya gouvernement. Tukaitwa entité Mai Mai par rapport ya kuitwa composante Mai Mai, bakatuita entité Mai Mai yenye na dépendre na composante ya gouvernement. Wakati tunafikia Kinshasa watu wanarudia. Kufia Kinshasa itakuwa yeye. Il faut batu baunde gouvernement ile ya transition. Bakaunda gouvernement, maquota ikagabuliwa, bale benye balipata maposte yabo bakapata, ndio vile ikaguliwa, na sisi tukapewa ile yetu tulipewa ile tunaita mkibembe ndio kusoroza isolora.
Isololwa.
Ile sio tosolola chiwango. Tukapewa bule budogo budogo. Bakakwenda kuunda assemblée nani parlement de transition. Parlement de transition itaundwa namna gani? Il faut tufanye cooptation. Tucoopte batu. Hakuna wakati wa kusema tunafanya élection. Tucoopte batu, yani kila batu RCD leta batu wote. Banachagua bamwa bichwa banapeleka kule. Wewe nani MLC bakaleta batu. Wewe gouvernement bakaleta batu. Bengine ba Mai Mai mulete batu. Bakaleta batu kucoopter batu, bakaeneza effectif ya batu kwa mu assemblée, bakaunda ile assemblée. Tunajua beno mwa ese.
Ila.
Mungu lelewa ngine yani. Unajua wakati balifanya ile ikabidi mission ya kwanza batapewa bale batu ba assemblée ile parlement, chambre basse na chambre yote batapewa mission. Mission ya kwanza watapewa ni kufanya katiba, kuunda constitution, loi, sheria ambayo ile gouvernement itatumika nayo. Wakati bataunda ile sheria, zile article mbili zingine basomea hapa zilitoka kule kuaccord ya Lemera, zikaingizwa nazo, bakapewa baziingize ndani ya kitabu ya ile constitution. Zile article mbili ikakwenda kuingia article ya ile ya 10, ili inasema kama mtu anapaswa kuwa considéré congolais d'origine, mtu mwenye alitoka kabila yake ilitoka iliingia mu territoire national congolais mbele ya mwaka ya 1885. Bakaenda kugeuza pale, wakasema Kwa mtu mwenye alikuya ethnie yake mbele ya mwaka ya 1960, ule atakuwa considéré congolais d'origine.
D'origine.
Ile article ikakuwa 10e article mu constitution yetu ndio iko leo. C'est-à-dire quoi? Bale Banyarwanda balikuya mwa ile date ya macinquantaine banakuwa ba congolais do.
Baingie.
Article ya 7, article ya 4 ya kule kulemera ili nasema kwamba banapaswa kupewa ma 300 km huko, si ndio vile? Sasa kule bataenda kusema nini kule? Kule bataenda kusema, bataenda kuitia sasa ikuwa article 217e article mwa hii constitution actuelle, bataenda kuitia mu. Banasema nini? Banasema neno moja hapa. Banasema kama la République démocratique du Congo peut conclure les accords d'association ou de partenariat en cas de conflit, de céder une partie de sa souveraineté en vue de promouvoir l'unité africaine. Unasikia le français? C'est-à-dire, nitafasiria mama.
Naume wengi.
Na mwa ese.
Eba. Abalume amagalo.
Kongo. Unaona Kongo inaweza kufanya mapatano.
Ah.
Inaweza kufanya mapatano na nchi zingine. Wakati kuko fujo, tuko na fujo na nchi zingine. Tunafia sehemu fulani. Tunaweza kamata ile sehemu yetu. Donc ile partie de notre souveraineté, eneo ambayo sisi ni yetu yenye tunatawala. Ile partie tunaweza kamata hayo, tunapatia ewana.
Ya.
Tusigombane gombane kwa kupromouvoir l'unité africaine, umoja wa Afrika. Ah, mkubebe hii sehemu.
Eh. Ngabe
Unaona pale?
Kimawazo makosa.
Ile article ile iko ya nani kule ya ile kule hapa inaingia article 218 article 217 article inaingia mu constitution yetu 217. Yaani ni ila kusema tunaweza kupa saa Goma vile kuna kwa kama trouble hata hapa ma trouble hapa tunaweza kupana sema no basi ile partie ende hata Rwanda basi
Minende iko. Ende. Eh.
hao Barundi mubebe basi mubebe ile Ruzizi ile yote ile tunaweza kupana vile. Bakasikiliza anasema ikuwe vile ile constitution na bingine na bingine biliingia. Ile constitution ikafanya nini? Ile constitution bakafunga hayo bakaileta parce que kitu ambayo watu wanafanya na waweko wa élus du peuple, hawako wa élus du peuple, hawakuchaguliwa na raia wale watu wenye walifanya constitution. Constitution haiwezi kufanyiwa na watu wenye hawakuwachaguliwa, watu waliteuliwa na raia. Kama wanafanya kitu wale watu wanapaswa kuiandika kule projet de constitution. Bakaandika kule projet de constitution. Ingali projet. Il faut baipeleke kuraia, baipigie kura. Ndio tunaitaka referendum constitutionnel. Yaani sisi raia sasa huku tuipigie kura kama kweli vile walifanya kwa jina letu na sisi hatukuwachagua biko sawa au kama haviko sawa.
Sawa.
Ndio referendum. Ile referendum ikakuya huku. Silikuya huku.
Ikuya.
Tukakuya uliziwa huku. Sasa mnasema nini? Oui ou non? Mkubali ndiyo itumike au isitumike. Iko sawa haiko sawa? Tukasema nini?
Oui.
Tena na mwami omo.
Kucha kutu kwa wa wi na no. Oui. Wache. Oui.
Sie bota akwera eh. Tukasema oui, si ndio vile?
Oui ya nini?
Banasemaka mon peuple périt par manque de connaissance. Batu hawakuyua. Et les docteurs, et les licenciés, batu yote balikuwa pour kusema ile constitution iko sawa. Mtu mmoja alifika Kabila anafika Bukavu. Kufika.
Bukavu mwele wakati pia makampani. Mtu mwana muuliza, mon chef de l'État, tufanye nini? Kuna kwa constitution wanasema tuvote oui ou non. Asema sasa wewe unapenda nini? Kama unapenda fujo uvote oui. Kama unapenda amani uvote, kama unapenda fujo uvote non. Kama unapenda amani uvote oui.
Mikwate kakwate maya
Ndio vile. Mwana kutaniwa Bukavu vile wakati. Ndio kitu ilikuwa. Na watu wote wakavote oui. Donc problème inafanya nini? Inaharibika. Watu kitu nitawaambia ni hiki. Ese
Eba.
Kongo batu abako formé politiquement. Peuple inapaswa kuwa formé kisiasa. Kama peuple haiko formé kisiasa ni matatizo. Batakunyang'anya kitu kwa mikono yako hivi. Tanzania haiwezi kuwa pale, Tanzania pale kali ka nchi kali. Na wako formé politiquement. Na kitu inatukosea hapa ni kitu ambayo tunaita kuko kitu moya masomo moya banafunzaka batu tunaita na donc l'idéologie du pays. Idéologie du pays, c'est tout un cours. Donc ni cours mzima inafunzwa watu idéologie du pays. Sasa masomo tuko nasoma sisi, unaona mtu anamaliza madoktora na madoktora na l'idéologie du pays hana naye. Bale benye balitucoloniser balituficha ile kitu.
Elimu ya nchi.
Sasa kuma pays ya Moyen-Orient bale ba ma pays ya nani ya nani ya ba socialiste, ile kitu banajifunza hiyo sana na baendelea kufunza watu sana. Kama una na ile basi ile kitu inafunza watu vitu mbili. Inafunza watu savoir comment aimer son pays. Mtu unaweza penda nchi yako namna gani? Inafunza mtu savoir gérer son pays. Donc la bonne gouvernance. Sasa sisi hatukufunzwa hivi. Ni masomo tu tunaita masomo ya lugha. Tunaona mafrançais mingi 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 mingi, lakini siasa ndani yake hamna. Ndio kitu nasumbua Kongo. Na juu ya ile tuko na risk ya kunyang'anyiwa nchi yetu hiyo. Tuko na risk. Watu wengi hawajue ile. Ile kitu inaenda pale. Tunaanza kuvote Banyarwanda wanakuwa Bakongomani. Kitu yenyewe tulisema kama tutakufa tukufe, si ndio vile? Kwa njia ya risasi, lakini kwa njia ya siasa sawa hatuna kitu tunaanguka.
Tuna kipana. Bane.
Vile beko pale kama ulisikia Zare sasa alipose candidature akuwe president wa republique. C'est parce que tulimupa ile uwezo anakuwa mkongomani halisi. Sababu mwenye haiko mkongomani halisi hawezi kupostuler kuwa president de la republique. Hawezi president nani postuler kuwa député, voire même gouverneur. Kama kwa mkongomani halisi. Bale batu leo bakapozi hivi anakuwa anajitapatapa tu kwa mkongomani halisi. Mais mwa ile article ile inasema il faut bale batu bakuwe na espace. Kama unaitwa mkongomani halisi uliingia mwa hii mwaka. Sasa ukuwe na espace yako. Il faut sasa watafute nini? Watafute ile espace. Iba confirmer kama kweli kweli ni vile. Ndio hiyo espace sasa wanakuwa wanajitafutia. Sasa wewe ulitaka papa nationalité d'origine.
Minene.
Sasa utabanyima espace tena. Si ubaachie sasa espace.
Kuna.
Unaona sasa? Sisi peke tunajifunga luka kama tunajinyonga wenyewe kutokujua siasa. Ile inabakia pale. Naona majira ina Mungu atafanya vyake. Sasa ile yote problem iko pale. Ile problem iko pale ni kusema kwamba msiregrete.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, Hata vikundi vya maendeleo, tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.